Ninataka niwajulishe kuwa nini Wanyarwanda wanakerwa, Wafaransa wanakerwa wakati Tshisekedi anapoanonsia kusema tutabadilisha constitution. Hii constitution ambayo naiona sio constitution, niko nayo hapa. Hii ni acte de vente. Acha niwaonyeshe hatari ya hii constitution yenye kuwa wapi. Mlishakaona constitution yenye haionyeshi superficie ya nchi? Mnawaza waliweza sahau? Niliona constitution ya Luluabourg, superficie ya nchi ilikuwa. Constitution ya Zaire, superficie ya nchi ilikuwa. Constitution ya Conference Nationale Souveraine, superficie ya nchi ilikuwa. Kwa nini mara hiyo waliitosha kwa hii? Ce n'est pas par hasard. Walifanya juu walijua walikuwa wamekwisha kuuzisha mavilometre fulani vya nchi. Kwanza ile, angalia article 12 ya constitution inasema kama tous les Congolais sont égaux devant la loi, lakini sio naingia kwa article 51 inaenda kuonyesha oh, il y a la minorité. Donc ile constitution inatia segregation ndani ya Wakongomani, comme si kuko bebiko protégé na article 12 na article 51 na kuko bebiko protégé na article 12 tu. Sitaenda kwa article za mingi sababu article ziko ba piège mwa hii constitution ni za mingi, naingia tu kwa article 215. Article 215 inasema kama hizi maaccord na matraité zenye biko bana signé ko inje ziko na autorité kuliko constitution yetu, ziko na autorité kuliko loi za nchi yetu. Or constitution ndio loi fondamentale, maaccord ziko na autorité kuliko constitution. Ina maana bakisa signé accord, constitution inafunga kinywa. Or tuangalie sasa ma accord zebalisinye. Tuanze ku accord de Lemera. Accord de Lemera inasema l'AFDL s'engage à céder 300 kilomètres kwa intérieur ya Congo juu ya kuleta amani, 300 kilomètres kwa Burundi, 300 kilomètres kwa Rwanda na 300 kilomètres kwa Uganda. Le 12 mai 2012, alors que Hippolyte Kanambe était président de cette république, bakaona kama AFDL haiwezi kuangaje nchi. Et d'ailleurs AFDL n'existait plus. Bakaenda kufanya l'accord de Rubavu au Rwanda du 12 mai 2012, yenye banasema la RCD, la RDC s'engage, la RDC s'engage à céder 300 kilomètres mu intérieur ya nchi ku compte ya Burundi 300, compte ya Rwanda 300 na compte ya Uganda 300. Voilà ce que l'accord de Rubavu dit. Et maintenant, si le Rwanda est en train de se battre, c'est constitutionnel. Biko banapigana ba récupérer 300 kilomètres yao. Na 300 kilomètres depuis la rivière Ruzizi inafika ku rivière Elila. Na njo géographie ya Rwanda banajifunzaka. Rwanda banajua kama frontière entre la RDC et le Rwanda, c'est la rivière Elila. La rivière Elila se trouve dans les territoires, vers la fin du territoire de Shabunda, à la limite avec la province du Maniema. Ina maana kwamba hii constitution via les accords inacédé Nord Kivu presque yote, inacédé Sud Kivu yote kuba étranger. Et c'est pourquoi ils sont en train de se battre pour que constitution isibadilishwe, parce que ikibadilishwa habana sababu ya kuya kupigana kwetu. Kama biko wanatumikisha madroni mu nchi yetu, ni kwa sababu ile constitution inawapatia 300 kilomètres. Ils sont encore mu intérieur ile 300 kilomètres yabo yenye constitution ilibapatiaka via les accords.
Tant qu'on n'a pas changé cette constitution, le Rwanda continuera à nous attaquer, banakuya tafuta 300 kilomètres yabo. Voilà pourquoi ils se battent pour que constitution isigusiwako. Na hivi vibaraka vyao navyo vinaendelea kuwaunga mkono tu, ne touchez pas à notre constitution. Même les hommes en robe qui se disent serviteurs de Dieu, les hommes en Bible qui se disent serviteurs de Dieu, alors que ce sont des serviteurs du diable. Mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa mzalendo, anapaswa kupenda nchi yake. Hawa ni watumishi wa shetani, sio watumishi wa Mungu. Ndio maana tuna si Tshisekedi babadilishe hii constitution yenye iliuzisha nchi, na asipofanya hivyo itakuwa naye hakuja kutusaidia kwa kitu, sababu kama wanapigana wako wanapigana wakuye kurécupérer 300 kilomètres ambayo hii constitution acte de vente iliwapatia. Asante.
Ni Alfonso Mfariji, Konte anapiga simu yangu kwa nyumbani Kavimvira.
Tuende mara moja kwenye habari mpya, bwana Alphonse Mfariji Msela.
Habari ya kwanza naomba raia isikie ni kusema kwamba leo hakutakuwa njia hapa Kurompo hapa Kilalo hapo kwa waliweza tengeneza udongo kwenye magari za kidogo zilikuwa zinapitia. Leo wataenda kushika kilalo, wataenda kutia ile wanaita mu lugha ya Kimombo makoronishe na mapedali, na ndio kwa maana mkadri ya suivi citoyen ya entreprise ikiona kusema kwamba tuambie watu ya kwamba leo à partir ya 8h mpaka 16h, 15h, 16h watakuwa wakifanya hizo kazi. Tunaomba magari ziende zipitie huku chini huku. Ukitokea ng'ambo ya Kavimvira unapita Maveni Monga, ukitokea ng'ambo ya Kasenga unapita Maveni Majengo. Na tuliomba entreprise ya kwamba huku chini kulikuwa kuharibika sana, kuangalia namna gani jinsi ya kupatengeneza ili isaidie magari zipite. Kwa mara hiyo tusikie isikie ya kusaidia entreprise ili avance. Habari ya pili ni par rapport na eneo tulialerte jana kusema kwamba tuliona maquette ya kutengeneza soko ya Kavimvira, tukaenda kuelewa kwamba maquette yenye tuliona ilikuwa vraiment maangari hizo zilikuwa nyingi, na tukasema tukakamata hatua kusema kwamba twende tuone organisation. Tunashukuru parce que au moins tulikuwa na organisation AS na FENARES wote walikuwa pale, tulikuwa ndio Kavimvira pale pale kwenye soko pajengewa, na tukatuonyesha kwamba maquette inatokana na pesa inayo iko kazi ile tutafanya tutabakia fasi kidogo ile kesho yake tunawaza Kenya wengine mnawadhamini wanasema neno tutajengea hapa raia Kavimvira hii soko ya kushinda asubuhi étage na wamalizane hiyo kazi. Ndio maana nataka préciser raia kwamba tukielewa kwamba pesa yenyewe ilikuwa ni ya kutengeneza inaendana na kutoka ku plan, na ndio kwa maana leo tunaita raia na 11h 12h pale kusoko itakuwa lancement officiel ya ile makazi ya soko, na tuliwaomba tu isiwe tena kisha vile kazi tunaonaka tunaanza na watu wanaanza toka fasi fulani fasi fulani, ijapokuwa pako Uvira pako watoto, ijapokuwa pako Uvira kwa watoto wanaweza kufanya makazi. Kwa maana ile nipenda kuita raia tufike pale, watu wa Kavimvira tufike pale pia kupokea ile soko, basi wamesemaka kama mwanamke mzuri anakamata liko macho. Habari ya tatu ni juu ya leo tuko na huzuni sana bwana Bariri, tunaona leo wanaanza sele manyumba mavioske mlivua Kavimvira. Niko shangala wakuu viongozi wanasaulika kwamba leo raia iko wakimbizi, watu wanatafuta masanfra, na tuliona jinsi mavioske inakuwa sele. Kisa ni nini bwana Mwariri? Ni kuuzisha pombe za makali. Ninawazia kwamba huko ingine njia ya kukataza ile mambo na bila kufanya mama kosa hata sanfra kuanzia asubuhi, japokuwa watu ni wakimbizi, watu walipata mashida mafuriko, bila kupata msaada wowote. Ni kuangalia namna gani jinsi ya kisheria tuko na lomba kwa viongozi angalia namna gani jinsi ya kufungula, na sisi tunakamata hatua ya kuwashindikiza pia kupiganisha hizo pombe makali. Na kitu kingine tunaomba kukatiza pombe makali ianzie kumipaka, paske pombe ziko zinapita mipaka, pombe ziko kutoka Bukavu zinaingia hapa, wakuu viongozi wako wanaziona. Ilikuwa heri ianzie kule. Itawezekana mtu acha ingiza pombe analipa kila kitu chote, pesa inaingia serikali na inafika kioske ndio inaanza kufungiwa. Na tunadécourager wamama ambao wanauzisha waachane na ile mambo tuko naharibisha vijana na
Vizuri.
Raia ilikuwa nalalamika sana juu ya veranda ku rond point. Na waza leo jana tulikuwa na entreprise, kisha kuona entreprise katuonyesha nafasi yenyewe inaingia kubarabara ni ile partie ya manjanja, donc pale ku veranda partie ya manjanja, et puis tukarevenir kwa ye chef akatupresikia kwamba samedi atabomola ile nafasi juu ya kusema kwamba wengine walibomola, yeye atakuwa exception. Vraiment tunaita raia kwamba chifu alielewa na samedi ile partie yenye entreprise imeonyesha kama ndio inaingia itaenda kuondoka. Kama ile tulipenda kuonyesha raia kwamba tuko na mapatano ya jeshi.
Shukrani Bwana Alphonse Mfariji, shukrani.
Ndio namalizia kusema kwamba dimanche itakuwa kitu itakuwa Kawizi kwenda installer kitu ya MCLA, parce que raia ya Kawizi kwenda MCLA pale, parce kitu ya zamani ilikuwa haifanyi tena kazi na mshahara yote ya uzima mtoto.
Asante, shukrani.